Tunafahamu kwamba vita kati ya au mgogoro kati ya Palestina na Israel umeendelea kushika kasi siku baada ya siku, na mpaka sasa maafa mengi yamezidi kutokea. Maeneo mengi yameweza kulipuliwa na mabomu, lakini pia watu wengi na wanajeshi pamoja na raia wameweza kupoteza vifo, I mean wameweza kupoteza maisha, hususan watoto na wanawake. Na mpaka sasa Israel imeripoti kuweza kuwa na vifo zaidi ya 1000. Hapo tunazungumzia vifo vya wanajeshi, lakini pia vifo vya raia wake. Lakini pia vita hii au mgogoro huu umeendelea kuchukua kasi siku baada ya siku, na wanajeshi wanamgambo wa Hamas wamezidi kuendelea kufanya mashambulizi ambapo pengine yanaendelea kuwaathiri Israel. Sasa kwa upande wa Vladimir Putin ambaye ni rais wa Urusi, naye ameweza kutia neno kwenye sakata hili au katika mgogoro huu, akiwa jijini Moscow, akiwa akizungumza na waziri mkuu wa Iraq, ameweza kuzungumza kwamba migogoro kati ya Palestine na Israel ni ishara ya sera za Marekani kuweza kushindwa kuelekea mataifa ya Mashariki. Sasa ni mengi ambapo yameendelea kutokea na kila siku imezidi kuibua sura mpya huu mgogoro na mambo mengi ambayo yameendelea kutokea. Kwa hiyo nitakuendelea kupatia updates na vitu kadha wa kadha ambavyo unatakiwa kufahamu. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini bofya alama ya kengele pia na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha.